Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Mtazamaji wa PMTV, safari imekuwa ndefu kweli kweli kutoka Dar es Salaam. Hapa tutakuwa tunaitafuta Ndola Zambia, takriban kilomita 1800 katika yale masaa 32. Hivi sasa tumebakiza masaa 15 tu. Petro Mzigu niko hapa nikiwa nimeshika kipaza, lakini katika safari hii tulikuwa na mashabiki wengi wa Simba. Moja kati ya wale ambao walikuwepo ni moja kati ya mashabiki pendwa zaidi wa klabu hii, Bwana Mzaramo, yeye akifahamika hivyo zaidi. Kwa vizuri kaka?
Niko bomba, niko bomba, niko fiti kama unavyoniona.
Bwana, safari ndefu tangu jana saa mbili mbili usiku hivi, lakini bado energy ipo.
Ipo ya kutosha. Unajua kitu ukiwa na morali nacho basi nina hakika kabisa huwezi kuvunjika moyo. Kwa hiyo tupo hapa tunashukuru, tuko na ndugu zetu wekundu wa Tunduma hapa. Unaona kama tumefika Simba wote, tukisema Simba nguvu moja, nguvu moja kweli. Kama unavyoona hapa wana Simba wote waliokuja wametayarisha supu ya maana. Sio supu tu unakula na ndizi, hapana. Unakula supu nyama utafuti. Hawa ni wekundu wetu wa Tunduma. Nguvu nyama utafute, ukipeleka kijiko nyama ipo. Mpaka unashangaa nyingine watu wanabakisha. Wamefanya, mimi nimeshangaa wekundu wa Tunduma sijui wamechinja ng'ombe au nini. Wamefanya vitu vikubwa mno kwa wana Simba wenzao. Wapiganaji sisi tunakaa hapa, baada ya hiyo tutaendelea na safari.
Bwana, hivi safari yote hii na yale ambayo yalikuwa yanatokea hapa njiani, unakumbuka vibe la Mikumi, wale bodaboda, lakini vile vile tumekuja Songwe, umeona kitu ambacho kimetokea na wale wa Songwe wengine wametoka toka kule mpaka hapa Tunduma. Hii inaleta picha gani kwa Simba?
Huu ndio ukubwa wa Simba. Tukisema Simba nguvu moja, hii ndio hii. Lakini upendo, mshikamano kwa mashabiki wote ndio tunaoitaka. Lengo kubwa la mashabiki wa Simba wote, hawa mashabiki wa Tunduma kutumia pesa zao kama hivi kuhakikisha wanatulaki wapiganaji. Lakini ukikaa ukiangalia na hao waliopita wote hawana chochote, wanachokitaka Simba ipate matokeo. Na kivyovyote tunasema kabisa Mzaramo amelonga, anasema tunapoenda huko nikupatile odi na muombezi, kitakachowafika hakuna wa kuombea.
Ndio nikupatile
Kwa sababu odi na muombezi, kitakachowafika hakuna wa kumwombea. Na ukubwa wa Simba kama unavyojua siku zote chiriku mzee ategu kwa makapi. Chiriku mzee sie Simba tunajua yake chenga, ukimtega na chenga utampata, makapi anaweza asiale. Kwa hiyo tunakwenda tunajua timu kubwa wapo nyumbani kwao, lakini tunachokitaka sisi mabingwa wa Tanzania kwenye ngazi ya klabu bingwa ambayo tunapambana mara kwa mara, tunaishia robo finali. Hakuna timu yoyote inayoweza kupambana kama sisi tunavyopambana, ni Simba. Kwa hiyo mategemeo yetu sisi sasa hivi, mashabiki unawaona hapa wote hawa hawataki robo finali, wanataka twende zaidi, lakini tunakuja kwenye Super League pia tuchukue kabisa vibe kama lote.
Super League,
Super Cup tunataka tuchukue kabisa, Tunataka tuchukue kabisa, kwa sababu waliokuwepo ndio hao hao wanaokuwa wanatukwamisha.
African Football League.
Kama kwenye hii club bingwa tunataka tuondoke kwenye robo finali twende huko, basi na hapa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo tutaanza hapa kwenye Super League kusogea mbele tukachukue Super League hiyo, Super Cup.
Bwana, kwa mashabiki ambao wanasafiri na timu, nimesikia hapa kuna watu wanasema kuna watu wanakuja na treni, lakini kuna baadhi ya wengine nao pia walishatangulia na Costa, lakini Simba yenyewe wao walitangaza mabasi mawili. Na jana umeona shughuli ya Yanga kule, nao wameondoka na mabasi yao kuelekea Rwanda. Unazungumziaje pia kwa upande wao?
Hapa ndio tunapokosea. Hapa ndio tunapokosea.
Tunakosea wapi?
Na nyinyi waandishi mnashindwa kuambia ukweli pale wanapokosea.
Ukweli ni upi?
Wanawakosea sana mashabiki wenzao. Sisi ukikaa ukimwangalia msemaji wa Kafu, msemaji tajiri kuliko wasemaji wote, msemaji anayomiliki kampuni yake, anasema vitu viko vyeupe, lakini wao kuhusiana na wao kuwaongopea mashabiki wao, kuwapimia uongo wa saizi yao haufai.
Uongo ni
Wewe macho yako yameona na mimi macho yangu yameona. Kuna utofauti wa basi na Costa, mini basi na basi. Simba tumesema tutatoa basi na tukasema basi mbili. Nyinyi wote mmeona. Wao jana wametoka usiku, wametoa Costa 6, tumeziona na waandishi mkisema, na kibajaji kimoja cha eskoti tumekiona kinawasha hazard pale pale zilipopaki.
Sasa imeishia wapi sasa? Sasa imeishia wapi hicho kibajaji?
Sijui, wanajua wenyewe, lakini tuliona kupitia nyinyi waandishi. Kwa hiyo ina maana hata Kisugu Mikoi anavyosemaga kwamba Ana wasiwasi na msemaji wa Yanga Ally Kamwe. Kurisiti katika kidato cha 4 kurisiti. Hapa naanza kumuelewa kwa sababu hauwezi msemaji unatoka mbele ya watu unasema kwamba tumejaza basi 40 alafu tunakaa tunaziona 6, lakini sio basi ni Costa, au tunaambiwa hii sijui ya Engineer Hersi, hii sijui nini. Kwa hiyo wale ndo wanaenda kukunja miguu wao. Mara ya kwanza sisi wakati basi letu limeenda lina shida, liko Africarias, walisema kwamba Costa haifai. Leo wao wanapanda Costa kwenda mbali, sisi kutoka Bunju tu kwenda Taifa, kutoka Bunju kwenda airport walikuwa wanakemea wao. Leo huo huo mwendo wa kima ambayo mdogo wanaenda nao huko mbali. Siongopi, nasikia kutoka kwenu na nawasikia wenyewe kupitia TV zenu. Kwa hiyo ina maana tukisemaga kwamba hawa wanaweza kuwa madunduka, ni madunduka kweli, kichwani hamna kitu. Tukisema kwamba wenye akili wawili, hii sasa inatujia. Huwezi kusema unaondoka na basi alafu unaondoka na Costa. Huwezi kupambana kuilaumu Simba wanachukua Costa kutoka Bunju kwenda uwanjani kucheza mechi au kutoka Bunju kwenda nani kwenda airport wakapande. Wewe kiongozi unapanda Costa hapo kwenda Rwanda, haiwezekani. Ina maana uwezo wa mabasi wameshindwa. Basi moja kubwa sawa na Costa 4 hadi 3. Sisi
Basi moja kubwa ni Costa.
wale watakaokuwa kwenye Costa, hata na gharama hivyo hivyo. Huwezi kukodi kifurugobe ukafananisha umekodi na basi kubwa, haiwezekani.
Inaitwa nini?
Kifurugobe. Huwezi. Umeona? Huwezi haisi ukafananisha na nani hichi kinude nini? Hivi vidude vyenu vya miguu mitatu vibajaji, haiwezekani. Watu wanaoingia kwenye kibajaji na haisi tofauti. Kwa hiyo ina maana wao wanachokisema ndo kile mlichokiona. Sasa leo lazima tuambiane ukweli. Tulikuwa wana Simba wana wasiwasi gari 40. Simba klabu imetangaza basi mbili tu kupitia msemaji wetu, lakini wakasema kuna kamati ya mbaya, mpira pesa, na wameonekana. Kwa hiyo wale waliokuwepo wale wamekwenda, lakini si msemaji wetu hajawatangaza kusema tunatoa. Tulizotoa mbili zimeonekana.
Kwa maana hiyo kuna uwezekano kabisa kuna mashabiki wametangulia na Costa ambazo ni sawa na idadi ya zile ambazo zimeenda kwa upande wa Yanga.
Wako hapa wengi. Azi Mwambe huyu hapa, huyu kapokea kibao huyu. Azi Mwambe huyu hapa huyu
Mwambe umepokea Costa ngapi?
Naitwa Hazi, mimi ni mwenyeji wa hapa Tunduma. Ilipo Simba tupo tayari mpaka sasa hivi nina Costa 4 ambazo hizo ni za watu wa Mbeya, lakini tupo kamati ya Roho Mbaya ambao tulitangulia, wapo special team ambao tayari wameshavuka wanapambana sasa hivi wako Ndola, lakini ipo ya nyingine imetoka Mwanza imeshafika. Ukishafika custom, naomba nikuulize, zile zilizopo pale ndo idadi ya Yanga zilizopo Rwanda. Sasa hivi hizi zilizopo hizi tunazozungumza ni za msemaji wa Kafu, msemaji bora Afrika, ambayo ndo mabasi yapo hapa sasa hivi.
Sio mibasi mikubwa hii. Na labda nikatishe tu hapo hapo, labda nikwambie kwa za ndani tulizozipata katika kosta zao 6, kosta 5 zimeambiwa AC isiwashwe.
MZARAMO, hebu acha hiyo.
Wenyewe kwa wenyewe. Sisi tunao marafiki zetu kule.
Kwa nini wasiwashe AC kwamba wanaogopa gharama?
Dereva akasema kwa hela hii mlionipa haiwezekani. Labda muongeze na wale huku tunakokwenda kidogo baridi. Wala kwenye hiyo. Kwa hiyo ninachokwambia, wana Simba tunaondoka Mbeya, tunaondoka Zambia, hatuendi Zambia kitoto. Zambia tuna mashabiki wetu wengi. Kuna mashabiki waliokuwa wanampenda Chama, wapo, wamefungua na matawi kabisa. Lakini wako mashabiki kutoka Zambia kule kule ambao walihamia baada ya Chama kuja Simba. Unaona? Lakini kuna Warali Bwaria wapo kule hadi leo bado wanaipenda Simba kwa mafanikio yale wanayopanda kufika kushindana na vilabu vikubwa. Simba ndo timu pekee inayoweza kumfunga Kingunge Ngumbalumwiru yoyote mkubwa akaja hapa akafa kwa Mkapa. Ndio maana kwa Mkapa hawa Wanyakyusa wanasemaga kuno kwa kukaja kuisanimiana kubuja kitali, sio pale nyumbani. Wala pale nyumbani wakija na nguo wanaondoka uchi.
Bwana, shukrani sana MZARAMO.
Asante sana.
Poa poa. Bwana, huyo ni MZARAMO.
Na wao wenyewe wanakwambia hiyo imeenda. Stori nyingi zaidi tutakuwa tunapiga tukifika kule custom, lakini vile vile tukifika Zambia. Kwa hivi sasa acha tuendelee na taratibu nyingine. Endelea kutazama PMTV mpaka mwisho wa jambo hili.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.